Kuwa ni baraka kuweza kukutana naye kwa sababu ugeni wangu leo sikutegemea kama nitakutana naye, lakini nimekutana naye japo alikuwa na safari kidogo, ameweza kuheshimu na akasema ataongea mawili matatu na taarifa nyingi nzuri kwa ajili ya Watanzania na wana East Africa, nadhani tutaweza kuipata. Mr Connection, habari zako?
Mzuri sana, mzuri sana Bwana Swahili. Habari yako pia?
Mimi nipo safi sana, lakini nikupe hongera. Nimesoma t-shirt yako hapa nikawa najiuliza Connection Music, Connection Music, Connection Studio. Labda kuna project inakuja kwa ajili ya Connection Music.
Ya, project inayokuja ni kubwa sana. Hii ni Connection Music for Africa. Ni moja kati ya project kubwa ambayo inaandaliwa, iko jikoni, kujaribu kutaka kuonyesha ukubwa wa wanamuziki wa Afrika. Namna wanamuziki wa Afrika wanavyoweza kupeleka kazi zao na kutambulisha dunia nzima kwa ujumla. Yes.
Nilikutana na kijana wako nje na akaniambia sasa hivi kuna habari nzuri ndani ya Connection Music, lakini pia kupitia Mr Connection anataka kufanya muziki wa Tanzania utambulike duniani. Kuna duka la muziki ameliandaa kwa ajili ya kupromote na kuuza kazi za wasanii wadogo pamoja na wakubwa. Je, kuna ukweli kwenye hili ambao nimelisikia au ni fununu?
Hii si fununu, hii ni ukweli. Wataalamu wangu wako mbioni kuweza kukamilisha application ya muziki, yani ya kuuza muziki wetu kuanzia hapa Connection Studio na sehemu nyingine. Application hiyo itaitwa Connection Music, ambayo si muda mrefu tutaitana tena tuweze kuizungumzia namna ilivyokaa kama zilivyokuwa Boomplay, Spotify na nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na Connection Music ambayo tutamtoa mtu hapa, tutampeleka mahala anapotaka na atakwenda mahala anapopataka ili kuweza kufikisha ndoto zake.
Sawa. Nishapiga story na wewe nyingi na uliniambia kuhusiana na kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeanza na muziki. Tutegemee muziki wetu utafika wapi kupitia wewe? Tutegemee muziki wetu utafika wapi kupitia nguvu ya Masonic ambayo na cheo ambacho unacho?
Asante sana. Leo tumelenga mziki zaidi. Leo tumelenga mziki zaidi ili kila mtu awe huru. Maana yake si kila mtu atakuja kurekodi hapa, atategemea mambo mengine. Hii tumelenga kwa ajili ya music. Tuna pia tunawakaribisha hata watu wa gospel na watu wengine ambao wanaweza kudeal na muziki wa imani yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa kweli ambalo nataka lifanyike, na kwa sababu tayari mipango na nafasi ipo kwenye makamilisho, iko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linakuja. Malengo makubwa ni kumnyinua mtu, kumnyanyua yule mtu mchanga zaidi. Tunafahamu watu wengi wamekosa support kwa sababu ya fedha, wamekosa support kwa sababu ya kutopata watu sahihi. Kwa hiyo Connection Music itakunyanyua kutoka chini na kukupeleka mahala ambapo utahitaji kwa nafasi yako. Kwa hiyo kuwa kwetu ni fahari. Connect us. Yeah.
Ni muziki, upo kwa ajili ya muziki, umeanza na muziki. Natamani nikuulize maswali kuhusiana na muziki. Najua kwa sababu hadi umeamua kuinvest kwenye muziki, utakuwa unaujua sana muziki. Tuanze na A-list ya wasanii ambao wapo kwenye muziki wetu wa Tanzania. Majina makubwa yako pale zaidi ya 5 au 7. Tuanze na mtu kama Harmonize. Kupitia upeo uliokuwa nao na uwezo wa Masonic uliokuwa nao na cheo ulichokuwa nacho, Harmonize angekuwa kwenye mikono yako, kwenye utawala wako, tungemuona wapi kwa sasa?
Harmonize angekuwa kwenye utawala wangu na mikono yangu, angekuwa Harmonize wa dunia mzima. Lakini tunaamini pia kwenye mikono yake anaweza kufika hapo. Yeah.
Sawa, jicho lako linatazama mbali. Kuna watu wengi wanasema huenda Alikiba kuna baadhi ya vitu hajaweza kuvifanya kutokana hayupo na watu ambao wana macho ya mbali zaidi. Jicho lako linaona mbali. Alikiba ni nini afanye?
Labda kwa ushauri, au nadhani Alikiba akija ndani ya Connection Music kuna neno la kumweleza?
Alikiba yuko sahihi kwa nafasi yake. Watu wanaozungumza kuhusiana na kutokuwa na jicho la mbali, mimi nafikiri wao ndio hawana jicho la mbali. Bado Alikiba anabaki kwenye ubora na nafasi yake, kwa sababu anaamini kwa kile ambacho anaweza kukifanya. Yeah.
Tupo kwenye muziki, tumtazamie Diamondplatnumz. Ni miongoni mwa vijana waliofanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Afrika. East Africa amekuwa ni one of the best artist. Nini siri ya Diamond unaiona? Unadhani Diamond kwa vile unavyomuona, nini ambacho amewazidi vijana wengi? Ni miaka 13 yupo kwenye game na yuko pale juu, hakuna wa kushindana naye. Tunaona vijana wengi wanakuja, lakini kufika step na nafasi ambayo anayo wanaishia tu njiani. Nini unaiona kwa Diamond? Unaona kitu gani kwa Diamond ikiwa kama Mr Connection mwenye uwezo wa kutazama mbali zaidi?
Naona juhudi, naona ubunifu, maarifa. Vitu hivi ukivichanganua katika lugha yetu tunaita faith, hope and charity. Kwa sisi ambao tumesoma Cuba. Yes. Yeah. Naona vitu vingi sana kwa Diamond na naona ana nafasi kubwa ya kuonyesha, anaweza kuonyesha kitu kwenye hii sayari yetu. Yeah.
Sawa. Mchango wa Connection Music kwenye kuinua maproducer, kwa sababu tunaona ni studio iliyokamilika, ina vifaa vyote kwenye upande wa production na audio pamoja na video. Labda kwa upande wa maproducer, nini ambacho mnakitazamia kwao? Kuna nafasi za maproducer wageni waje kufanya kazi na wale ambao tayari wana majina?
Tunahitaji, tutaliweka hilo wazi muda utapofika, lakini tunahitaji pia nafasi za maproducer ambao wana produce music, kwa sababu hawa nao wamekuwa watu wa nyuma kusahaulika. Ni moja kati ya watu wanaotoa mchango mzuri kwenye music industry, lakini wamepewa, nitumie Kiswahili cha kawaida, wamewekwa nyuma kwenye mafanikio ya muziki wetu. Kwa hiyo maproducer na baadhi ya watu ambao wana support muziki mpaka wanamuziki, tutakuwa tayari kuwasaidia, tutakuwa tayari kufikisha ndoto zao mahala pale wanapotaka kwenda, sisi kama Connection Music for Africa. Yeah.
Sawa. Kuna mwingine ubora na nazfa uliokuwa nayo wewe, hatua uliokuwa nayo wewe, mahala ulipo, ni msanii anaogopa, anawaza na kusema nitafikaje pale, nitapokewaje? Nini tunachotizama kwa kijana ambaye atakuja anahitaji kufanya kazi Connection Music? Ni vigezo gani tunazingatia zaidi, wala si hicho ambacho anakifikiria kwenye kichwa chake?
Yeah, Connection Music inamhitaji mtu mwenye uwezo, mwenye kipaji. Na kuhusiana na swala la address ya kufika hapa, nafikiri kuna management ipo, nafikiri na wewe ni mmoja kati ya wadau wa Connection Music, pia watu wana uwezo wa kuuliza, lakini tuna management yetu. Ukitufuatilia kwenye kurasa zetu